Yo, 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 it's your boy Deno B aka 959. Na kama kawa, I'm your best rapper representing UDC, 8 side, West Side Chocolate City. Yeah.
Number one, what is your name? Where are you from? And how will you describe yourself as a person and as an artist?
Do this life person as an artist. First of all, vile nimesema naitwa Deno B. Aka 959.
Where are you from?
Chini kama huko sasa. Real name ni Dennis Abbas. From, okay, mi ni Cocktail.
Cocktail.
Natoka place mingi, natoka Maseno, natoka huku hivi Nairobi, but tukiongelea kwa music, Chocolate City, East Side, West Side. Yeah.
How will you describe yourself as a person?
How will I describe myself as a person? Simnisa. Mimi najidescribe tu, mimi ni msanii.
Wewe Mnisa.
Mimi ni msanii, yeah.
And how will you, oh, bwana. How will you describe yourself as a person and as an artist?
As an artist. By the way, ni vitu mbili tofauti.
Kuna kuwa ile part ya wewe kiwewe na kuna wewe kiwewe bado but kiartist.
Aha. Yes. Okay. To me, mi kijidescribe kimimi na make sure huyu mtu amejua mimi ni msanii kwanza. So na making artist as part of me. Sema sasa nikujua tu, ni aje unaitwa Steph, mimi naitwa Deno B hapo hivi. Nishakwambia Deno B. Deno B si jina ya makanga. So nataka kujua Deno B, Deno B.
Hello.
Mbona unajiita Deno B? Kwani ni msanii obvious, yeah.
Alright.
Ndio hiyo sasa.
Alright. Can you tell us how your music journey started? Started.
Hapo kwa music journey. Ni mbaya man. Music yangu ilianza kitambo nikiwa primary. Huko hivyo mtaa. Okay, sijui ilianza aje but mimi najua nilikuwa tu naimba. Kulikuwa na group fulani huko hivyo ilikuwa inajiitanga STF, Street Theatre Family. Huko tu namba 8. Believe you me, kulikuwa na kina Virusi Mbaya. Steve Simple Boy alikuwa huko kabla bado anaimba gospel. Mbaya man.
Mbaya.
Kabla bado anaimba gospel.
Chill. Chivo alikuwa anaimba gospel kitambo.
Kuna wimbo fulani alikuwa anaimba inaitwa Samson Samson na Delila sijui bla. Okay, alikuwa anaimba gospel before.
Alright.
So mimi muziki yangu ilianzia huko hivyo na nashukuru sana. Okay, ni long story. Siwezi sema nilianza class 6 juu nilijipata.
Mjipata. Unaendanga party ama kazi yako ni kujipata?
Party lazima tuende man.
Aya. What pushed you to take music seriously?
Okay, first thing nikiwa mkidi hapo hivyo Raima, nilikuwa nasoma shule fulani inaitwa Old Kibera. Hiyo kitu nilikuwa naenda shule but siendi shule. Sijui kuna get.
Ulikuwa unaenda shule lakini uende shule.
Lakini siendi shule. Nilikuwa nalisha familia in short na music. So, unaweza pata class 4 hapo hivyo man.
At what age?
Naweza kwa miaka ngapi? 9, 10, 9, 10.
Tuipe 10.
Sasa tuipe 10. Nilikuwa nalisha familia. Ushaenda mtaa, mmeweza kukula hii na hii. But sasa ukienda kufanya usanii, unarudi na food tofauti. So mimi naonanga kama usanii inaweza fanya ni change hivi, mama furahi, mtasi zako hapo. Nikapiga hesabu nikasema acha nichukulie serious. Alafu sasa kuna mamorio wenye tuligrow nao. Mimi sasa na give up, nao wana make it.
Okay.
Sasa na give up wana make it. Nikaona acha nichukulie serious.
Nakupata. Growing up, what role did you Growing up, what role did music play in your life?
First of all, music imeplay role mingi. One, imeplay kama the only friend. The only thing I have, kitu yenye naweza express feelings zangu hapo, alafu zini console. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, music imeplay role kama breadwinner kwa my life. Imenijengea at least mfuko, narudi nyumbani niko na maziwa. Kwani ingine imeplay role kama Bluetooth wangu.
Ndio na pale Bluetooth ina connect, ina connect, ina pair new devices.
Okay.
So any place nikienda napatana na marafiki wengi. Nasikia tu wewe ni msanii. Tunapenda vibe yako, wewe ni msanii, unacheki.
Mm.
Okay, music imeplay role mingi na bado inaendelea kuplay its role, yeah.
Mm. All right. What made you fall in love with music?
No. Kitu kwanza unasema ku fall in love, ji. Eh, ji, ku fall in love kweli.
Karibu nishangae.
Mbaya.
Fall in love. What made me fall in love with music?
Mm.
Let's say ni ile tu feeling. Nature. The more natoa music, the more na like nikitoa wimbo yangu ni kama napigia mtu story yangu, unaona?
Nature.
So si naonanga ni kama sihitaji kupigia mtu story yangu nimwambie mimi ni nani. Naambia enda sikiza wimbo yangu. Hiyo kitu ilifanya nika fall in love. Alafu naweza jipata mimi niko wrong.
Mm.
Unajua ule design unajipata uko wrong, lakini hutaki kukubali uko wrong.
Mhm.
Ama una assume kitu. Ushafika place fulani una assume kitu lakini unajua tu wenyewe nimeassume, una assume.
Mm.
Sema uko na assignment unafaa ufanye, unasema mimi sifanyi. Basi nikienda kwa music najipatanga ni kama mtu ananigombanisha. Najipatanga nimeandika mistari na like acha tumie example ya ku assume assignment. Nikiandika nikijikuta naandika doba, nitajipata nimeandikaje ati assignment una assume lakini in future mimi ndo nitakuwa najipea more assignments. Unaona inakuja kaba like na assume assignments na hizo assignments ndo zitakuja kuni assign huko mbele. So nakaa chini na get okay. So nikiassume hizi assignments huko mbele hizi ndo zitani assign, zitanipea kazi ngumu. Unaona ni kitu imefanyika yani, unaona? Eh. Kwanza pata kuna ingine hapo hivi nilisemanga niliachana na Madre ndo nikuwe Dr. Dre.
Mhm.
Hiyo nilikuwa nimesemanga aje? Mimi Madre na mimi siachani. Nilikuwa nimesemanga siwezi achana na Madre, walai.
Mm.
Lakini ikafika place nikajikuta nimeandika tu doba. Nimeachana na Madre ndo nikuwe Dr. Dre. Kukaa hivi chini nikapiga hesabu, ngoja nimeachana na Madre nikuwe Dr. Dre inamaanisha nini? Nikiachana na Madre
Nitakuwa ka Dr. Dre.
ndakuwa ka Dr. Dre. Dr. Dre unajua ni msanii fulani hivi mbigi, alikuwa anafanya kina Eminem.
Mm. Mm.
So ni kama nilijipa message ili pass through life music. Ukiachana na hizi vitu bro, uta succeed.
Mm.
So but unajua music kujangi tu ati ukiachana na hii mic utakutana na biashara inaitwa Mike Z. Kuna deeper meaning hapo. So bado sijui the deeper meaning. So una get.
Naona tumefanya hapo but ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Kitu kaa hiyo, so una get.
Mm.
Yeah, hiyo ndio tumefanya nime fall in love na music, siwezi iwacha man. Yeah.
At what point did you realize that music was not just for fun? Mm.
Eh, buda. Place nilipia fee man, form 1 hadi form 2 full. Na sikwambia mtu anilipie. Kwanza ilikuwa mbaya. Usikii kuna hizi manini fulani zinaitwanga Compassion, ni program tu za kusponsor watu. So kuna day walikuwa wameweka event fulani, kitu ka extravaganza. Kuna unajua kuna kitu ka Western, Nyanza, huku Central. So kumbe watu wameenda ma auditions, mimi sikuwa najua. So imefika regionals, Nyanza nini nini, wamekuja wamecollide hapo pale pamoja, wasanii wana perform. Hiyo Compassion ikasemaje, boys, acha tukupeleke utry your best. Mimi nimedunda hivi man, watu washaanza kusemaje? Ah, ametuletea msanii wa majuu wa perform. Ah, msanii wa majuu kweli, mimi najua penye nimetoka. By the hiyo time nilinyimwa chance ya kuperform. Si mara ya kwanza. Hadi nashangaa God anafanyanga nini. Nikienda kuperform kwa stage, kuna hiyo chance, huwaga nanyimwa chance ya kuperform. But nikisha perform, ni mbaya. So hiyo day niliperform. Hadi sikumaliza, hadi na kwa YouTube yangu, ya kwa YouTube yangu. Nimeingia hivi nimeperform, sijamaliza hadi kuperform. Walikuwa wameleta guest artist fulani anaitwa sijui Stella Mengele, huyo tu. Nimeperform hivi hadi hajamaliza kunisikiza, kuja kijana ni wewe. So hadi kuna wenye wasanii walikuwa wameletwa wasikize, lakini unaona alienda bila kuwasikiza. Nikasikia nimelipiwa school fees. Nimepewa ma pocket money, nimepewa manini. Bro, napelekwa na nyumbani na V8. Nikasema okay.
All right.
Kumbe ino music inaweza fanya man, si kumbe si talent. Hujasikiza nasemangaje?
Mm.
Nyinyi mnafanya kama talent, mimi naifanya kama biz.
Yeah.
At the same time wanasemaje? Music ni talent na bado pia ni biz kama wewe ni mjanja.
Biz.
Ndio hiyo sasa.
Nakupata. Nakupata. Did you ever reach a moment where you felt like quitting music?
Mara mingi. Kwanza nikiwa high school.
Mm.
Okay, hata tuachane na high school. Before ni join high school. Mimi familia yangu ilikuwa imesema ni quit music.
Why?
First thing, naomba nikwambia nilikuwa naendanga shule.
Mm.
Lakini siendi shule, narudi nyumbani nalisha mzazi. Naenda shule, headmaster kulikuwa na hizi mambo za Kenya National Theatre.
Mm.
Sijui unajua kitu kaa hiyo, ilikuwa hapo hivi tao.
Mm.
Ase walikuwa nini?
Mm. Walikwanga? Walikwanga?
Ase walikuwa wanakuja wanachukua ase shule. Wanakuja wanachukua ase shule wana rap nini nini, si unaona?
Mm.
Alafu wanawachukua wanapeleka huko hivyo KNTC. So mimi siku yangu ya kwanza nilikuja nikapelekwa KNTC. Headmaster si ndio ni shule amekuja shule headmaster ameallow.
Mm.
Nimeenda KNTC man. Nimeperform. Bana kuna mapots hapo hivyo chini vitu kama pot. Watu wanakuja wanatupa pesa man, nashangaa rada gani. Nilikuwa mdogo man. Na rap watu wako mapesa zinamwagwa hapo hivyo chini. So imagine kuna pesa nafaa nilipwe ya KNTC.
Mm.
Niende nazo mtaa. At the same time kuna pesa ziko hapo chini. Unajua si ni za KNTC, hizo ni zangu.
Zako. Mm.
Sasa mimi ni mtoto siwezi handle pesa.
Mm.
Napewa tu kidogo man. Mzazi akaona je kijana wangu atasoma. Acha tumtoe Nairobi.
Mm. Maseno.
Kapelekwa Maseno man. Uko napatana na uncle fulani bana. Aliambiwa ukisikia kijana anaimba, hata usijisumbue kumpiga ngumi. He, piga taka ni jembe. Mimi nilika kutoka class, nilikuja huku hivyo soma Maseno nikasoma class 5 6 bila kuimba. Unajua nisha quit music.
Mm.
Nikajipata mimi ni dance. Ikafika place yenyewe
Hebu chill, chill. You can dance.
I cannot dance right now, but niligundua pia mimi ni dancer. Nilijoin group fulani ilikuwa inajitanga nimesahau Sport Dance Crew hadi kwa YouTube. Mimi nilikuwa dancer mkali. Fuck.
Wow, that's new. Mm-hmm.
You just get nilikuwa dancer.
Wapi?
Hadi nishai dance tukafika bana regionals bana nini nini, nikakuwa best dancer Vihiga yote. Sijui na Mumias.
Vihiga yote.
Vihiga na Mumias eh. Okay, obviously kuna madansa wakali ni vile kujitokeza, but at that moment I was the best dancer.
Mm.
Sijui kama unanipata.
Mm.
Sasa mimi nikaacha kuimba.
Mm.
Ndo nikakuja nika realize yenyewe ka kitu God amekupea ni yako. Ka kitu ni yako ni yako in short.
Mm.
Sijui nilitoka kwa uncle yangu hivi. Nimeingia hivi class 8. Nimepatana na maproducer nishatoa doba nini nini. Lakini high school ilifika place nikitoa doba, nikiandika mistari nasahau kila kitu ya shule. Hiyo ndio place nilikuja kupiga hesabu za kuquit music. Alafu area pia. Unajua huwezi enda kwa rasta kuimba nini? Kuimba bongo.
Bongo.
So area pia ilikuwa localized sana.
Mm-hmm.
Nikasema fuck music. Naimba trap na huku watu wanasikiza zingine fuck. Hiyo ndio time nishai feel kuquit by that.
Okay, do you feel like wazazi huwa wanafungia potential ya mtoto wao maybe wanakuwa strictly soma soma soma?
I do believe.
Soon you're gonna be a parent. 10, 5 years to come.
Amen.
Ukikam urealize mtoto wako ako na ability fulani. Aya. Hujatest kama ni fertile ama bado unacheka.
Zi, unajua umesema ukikam upate mtoto, unajua kukam ni ile process ya ku chukua, chukua, chukua.
Shit. Ay, tulia.
Chukua. Ni kali.
Wow, ni mbaya.
Ukikam, hey, okay, nimekam.
Mm.
Thanks God nimekam.
Then sasa ukafanya hivyo. Sasa ukapata mtoto wako kuna ability fulani.
Ability ama talanta ama unajua ability, ukisema ability mimi naonanga ni ka able disability. Unaangalia watu wako hivi.
Kwani what's a talent?
Talent.
It's ability to do something better than better.
Amen. The others.
What's a talent?
By the way, what's a talent?
It's a hobby.
Hobby.
Hobby, zi, haiwezi kuwa hobby.
God! Haiwezi kuwa hobby. But unanipata?
Mimi nakupata, eh.
Unaweza msukuma asome ama okay, utafanya nini? Umerealize huyu mtoto anapenda futa.
The first thing, mimi nimependa futa.
Vibaya sana. Mm.
Lakini kuna matrix. Hii dunia si yetu. Follow the matrix. Wewe shule, pata E yako, lakini kwangu usikuje na E. Jadi mimi sikuipata E. Na sitaki kuforce ushike kitabu. Una get? Hiyo ni freedom, ndio choose wisely.
Mm.
Mimi sitaki kuforce ushike kitabu bro. Usikuje kwangu na E. Okay, usikuje kwangu na grade yenye utajua itaingia uni. Okay, mimi kwangu mimi ndaeka.
Mm.
Usikuje kwangu na grade chini ya mimi nilipata.
All right.
Juu kwenyu labda uje masomo itakuwa rahisi. But Usiache kitu yenye umejipata. So ni football, fanya football bro.
Mm.
Na sasa juu mimi ni msanii, pia unataka kuwa msanii. Hiyo ni ngumi, hiyo tutapigana.
What if, okay, but kuna hiyo part ya anataka kuwa msanii like naturally.
Not right.
Mm. Iko sawa?
You do you, you do you.
Nakupata?
Kisi siwezi force mtu kwa matrix.
Mm.
Tio enda shule, I can't.
Aya, umesema kwa time ushaifika una feel kuquit music. What made you feel like I have to do this, man?
Hey, si nimekwambia. Kuna hiyo part nilirudishwa saa Moshadha, niko ushago saa mimi na feel kuquit music.
Mm.
Hapo ndo utajua. Okay, ilifika place nikaanza kublame wazazi wangu.
Mm.
Immediately nilitolewa Nairobi nikaletwa ushago. My friend, mtu wangu wa kwanza amepop up, ashaomoka. Mtu nilikuwa naroga naye mstari hivi tuko hivi naye.
Mm.
Oh, bro, rada gani? Nikasikia Deno B, mimi music inanilisha. Na ni mtu mwenye mimi nilikuwa above him, so I get. Kidogo hivi tunakaa hivi. Steve Simple Boy. Vijana tuache miadarati, sishamuomosha. Naambia si bro, unajua nilikuwa na virusi na nani Steve Simple Boy, nasikia wewe tapo fucking. Kidogo hivi. Kidogo hivi unasikia. So I was like, fuck. Ni mimi ndo nangojewa ama ni mimi ndo nimechelewa? No, I need to get back to papers.
Mm.
Unaona? Alafu kila mtu kuna ile design unakaa na watu wanakuaminia, unacheki. Unashangaa maana unaniamini aje cha ufala. Niko naje? Siwezi quit. So mimi nikiquit na huu anataka kujaribu. Nikiquit itakuwa ni kama nimemlose morale.
Mm.
Tuchape hii kitu.
Yeah.
Kwa si udu.
Yeah. Si udu.
Si udu.
Ai bana, si udu. Si udu.
Tuchape hiyo kitu. Ndio sasa.
Si udu.
So hiyo by the way, okay, mimi nasemanga friends ndio tunafanyanga na kazana na hii kitu man. Ukipata the right friends, the right mindset, bro, hakuna kitu kingine unahitaji kwa hii dunia.
Mm. Ni hivyo.
Ni hivyo, mindset tu.
Pata. Who are the artists who motivate you to keep improving?
Number one, na siwezi danganya Octopizzo.
Octo.
Octopizzo ni mtu nimeona akiwa mtaa. Nimemwona akiwa mtaa.
Namba 8.
Boys nimeona akigrow. Virusi Mbaya nimeona akigrow. Though bado hajafika ile level anafaa kuwa, so una get.
Mm.
But Octopizzo ni msee waga ni motivate kila siku. Naamka hivi nasemaje, fuck. Alafu kuna msanii fulani anaitwa Almaras.
Almaras.
Fuck.
The light skin nigga.
Fuck. Bro, Almaras ni mtu mwenye nilianza Almaras ni mtu gani kwa class 6, zile siku za corona.
Mm.
Bro fulani alieka tu doba yake tu. Okay, alieka ka jokes. Hata kuweka ile siku Switch TV ilikuwa ina trend. Akekaje? Niliwatch interview fulani, ati mtoto aligrow akajipata na matatu, ajui alichora aje. Nikakuwa nani hebu tumsikie. Mimi nimeshaanza kumsikia. Mimi nasikia wimbo hata nimesahau alikuwa na tattoo. Toka hiyo siku ni mimi na Almaras. Bwana ni wala anani motivate nini? Piga push nini na anatoa freestyle, piga push ma open verse nini nini. Thanks God nimekuja nikapatana na yeye at least once for a while, nimeenda kwake, ilikuwa na shoot doba fulani hivi na mori wangu. Okay, Octopizzo Almaras. Octopizzo Almaras.
Oh, really?
Hawa wawili. Sasa niseme ndio the reason bado na keep na music man.
Mm-hmm.
Yeah.
Who are the, okay, hiyo nimeuliza. How will you explain your music style to someone hearing your music for the first time?
The first time mimi naambiaje, bro, naitwa Deno B ama girl, naitwa Deno B. Unataka kujua more about me? Yes, sikiza wimbo yangu. Come, come.
What's your music type ama style? Style.
Style. Okay. Trap, but mimi ni rapper. Mimi ni rapper, yes. My music iko categorized under rap.
Mm-hmm.
But tukiingia deep ni trap. Unaona? Trap, unajua trap ni ile yenye una rap tu, haujali, unaweza piga hapo hivyo story.
Mm-hmm.
Unaweza kuja unaonanga Boutross anaimba trap but under shrap. So unakuwa rapper, unaimba tu wimbo.
Mm-hmm.
So mimi nasemanga mimi ni rapper, wimbo gani trap? Yeah, hivyo hivyo. So siwezi sema mimi ni driller nini nini, yeah.
Okay. What messages, emotions or stories do you try to share through your music?
Mimi napeanga tu bana encouragements na life story yangu hivyo hivyo tu. In short, ukitaka kunijua vizuri, sikiza wimbo yangu. Sikiza tu wimbo yangu. Though kuna vitu zingine nafanyanga haziambatani nazo, but ukisikia nimesema kitu kwa music, hiyo ni kitu ina hit kwa kichwa yangu, Either imenishinda kufanya na try kuifanya, ama ndo plan imetokea tu nafaa kufanya hivi. Wimbo zangu zote ziko tu hivyo, hakuna ama napiga story yenye kitu imenifanyikia. Kasa hii hapo hivi naweza andika tu mistari tu nisemeje, nasemanga akili ni nywele na nikaa mimi ndo sina akili kwa group yangu yote. Jumura yangu fulani anaitwa Steph ndo hapo hivi ako na dread.
Nakupata.
Jindo ako na dread, zina grow. Mimi unacheki hapo hivi sina. So unacheki inakakaa bar.
Ah, but hey, shit.
Basi umeona? Fuck.
Yo. Okay. Nipe, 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 nipe.
Kali, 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 kali.
Imempita.
What the fuck?
Umeipata? Sawa. Shit.
Ni hadi sijui ulikuwa umemuuliza nini? Fuck.
Okay, so tuendelee the next question. Which song or project have you worked on that makes you feel proud, and why does it mean so much to you?
Okay.
It can be released ama bado iko jikoni or ama una plan, yeah.
Okay, kuna wimbo, my first song, My Haters. Hii wimbo nimekaa 8 years nikiandika chini. 8 years. Nika record on 8th year nikiwa class 8. But sasa zenye nimerecord mingi nimeandika na akina Yano, UDC Nilot. But sasa kuna hii moja inaitwa fuck, nataka kuisema. Acha tu niiseme. Kuna wimbo moja inaitwa Indeed.
Indeed.
Wewe umeisikia?
Indeed.
Indeed ni doba imepiga story yangu kutoka nikuwe mtoto hadi place niko na vitu zenye zinanihappenia. Na hii doba nimeandika like niliingia siku kwa studio 38 Records Jale akiwa hapo. Tulikuwa kwa shop. Kasikia ja bas, leo Sunday, tuingie stu. Tukaingia hivi mbio mbio. Abbas mzee, Abbas uko na beat? Nikasema je, producer masa beat. Man natoa wapi beat man? You're the producer. Kasema fanya je, ingia hapo hivyo shika pen. Pen man naandika ina ink. Amenikia nini? Mtanga nini? Headphones.
Mm.
Ame pull up music. Ameenda kupika. Fuck. Buda nimeanza kupiga story.
Mhm.
Unajua nikiwa mkidi man kuna vitu zingine sijui nini nini, oh madem kuna venye nimewa cut off sijui nini. So hadi akiwa education ukasikia yo. Na kwa hiyo wimbo wako umetaja mam sana, kwani rada?
Mhm.
Nikasema walai. Imagine wimbo sikuandika. Ukitafuta unaandikia nimeandika kwa karatasi, siwezi kuonyesha, sina proof.
Mhm.
Tumeshutia wimbo, tumemaliza, amefanya mambo yake, kuna place, tumeenda hadi kushoot vida. Thanks to Jalen, big up. Bana nimeuma mdomo. Sijui lyrics hata moja. Ndio ujue yenyewe sikuandika. So mimi ile siku kuna siku nimeenda kukaa hivi chini nasikiza hii doba hadi si kitambo.
Mhm.
Ni juzi tu. Nilikuwa na wewe.
Mimi.
Okay, kuna siku ya kwanza nilikuwa na Steve. Steve akaniambia je, hii doba yako ni kali man. Usikii nafaa ui-release. Piga hesabu nikasema je, ku-release kweli uongo. So kuna siku pia nikakaa nawe ukasema je, doba yako si release man. But mimi kivyangu naona siko ready kui-release.
Mhm.
Though nasemanga time is now.
Mhm.
But mimi naonanga ni kama siko ready kui-release. Because vitu zenye nasema mtu akisikiza hii wimbo atanijudge.
Aha. Nakupata.
Kenye nimesema kwa hii wimbo sijaficha kitu.
Mm.
Like nimesema the real me. So ukisikiza wimbo utanijudge.
Mhm.
Kuna verse nasema hapo hivyo nini nini. Line 1 tu nasema tu madem na madrugs ndio nimeachana ni move my life.
Life.
Siwezi chase the honey bag same time mina okay fuck nasema wimbo.
Iko poa, iko poa.
Siwezi chase the honey bag same time mina chase money bag.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So madem hiyo verse ilikuwa tu kwanza nimeongelea madem. Okay, like hii wimbo inaongelea tu vitu mingi vile oh nimetoka wapi. So the day so utanisikiza, wewe tunaweza tembea na wewe hivi.
The bare truth.
Mimi nakwambia je, mimi ni msee mpoa, mimi sijaishi place mbaya. But ukisikiza hiyo wimbo, unasikia tu bro. So niambia tumiangi madre.
Kumbe.
Mimi sasa sitakwambia kitu mingi, nakwambia turudi usikize hiyo wimbo na umalize.
Mm.
Na unijudge. So mimi naona bado siko ready kui-release though. Kitu inani push Abbas toa hii ndio itakutoa kwa block. Toa, toa.
Na alikwambia hivyo?
Morengo fulani anasema hii ndio itatuomoa.
Anasema
Steve anasema hiyo ndio bado itatuomoa man. Mimi niko walai lakini
hiyo doba ni kali man.
So ni hiyo doba inaitwa Indeed. Very soon, believe you me, after hii vida kwa YouTube account yangu. Hiyo ndo next. Ndio nafikiria ni shootaje. Ndio ujue kitu kingine yenye nafanya na shuku hii doba iko ready.
Mm.
Nimeshoot video tatu.
Mhm.
Na hakuna hata moja iko finished. One, tulishoot na Jalen akiwa na huyu producer nimemsahau, fuck. Tulishoot hiyo video Maseno huko hivyo. Tukapo na makamera na tumeenda na gari. Inakaa kitu serious. Tumeenda hadi Maseno University, Mas Today. Like kuna script kila kitu. Hey man, after 3 months nime give up. Unajua unangojanga video na give up.
Mhm.
Sasa nika give up hata plus wimbo yenyewe. 2, nikashoot hiyo video nikiwa GBS TV huko kwa studio. Hivyo ndio iliendanga hadi sijui kwa aje. 3, kwa mara yangu anasema wimbo itatuomosha. Steph, tumeshoot hiyo video kwa keja. In fact si kwa keja, kwa keja yake. Like sijui iko kwa premiere mpaka wa leo. Nimezipanga tu.
Waambie nasikizanga daily.
Bro anasikiza daily ni kama wimbo ni yake. Ameshika lyrics ni kama ni yake. Fuck.
Ngoma ni kali lakini. Mm.
So unaona the fact that video zenyewe siko ready, nimeshoot tatu since tatu.
Mm.
Inaonyesha tu sijui man, sijui. Lakini nda release promise.
Lakini sijui. Sasa wacha mimi nikwambie.
I've been sure.
Tuambie sasa, like declare. Declare on camera. Juu umenishinda. Declare.
Okay, learned it.
Leo tuko date.
Okay, hiyo doba na upload si kwenye wewe utanitengenezea visualizer.
Mm.
Sitaki kuupload video.
Mm.
Naona video itagongana na vitu zenye naimba. Hivyo ndo naonanga.
Okay. Kupata.
Hii wimbo kuna mtu anaweza ifeel na feel ile uchungu, lakini kwa video nafanya fanya hivi.
Mhm.
Mwingine ataifeel na hiyo vibe, okay, wewe ni gang, uliteseka sasa wewe ndio wewe. Lakini kwa video nimehuzunika. Unaona? So mimi sitaki video hiyo wimbo.
Mhm.
When the time comes. So siku utanitengenezea siku, okay, na declare siku yenye Steph atanitengenezea picha yangu hapo, hata si picha. Aweke tu box tu, aweke tu jina yangu Deno B Indeed.
Itakuwa on.
Naekelea YouTube.
So umeniwekea lawama kwangu, si ndio?
Hiyo ndio best kutoka si mimi wadau, ni Steph.
Juu nasikia jamaa aniwekea mzigo.
Nasikia.
But ni sawa.
Ni hivyo man.
Mm. Haya. At this moment in your life, where do you feel you are in your music journey?
I mean, in my music journey, the fact that naweza ingia tu kwa beat yoyote bila kujali na ni flow, hii ni one.
Mm.
Two, na ndo main, the fact that nikienda anywhere, place yoyote, nipate tena wasanii nini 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 nini, niseme pia mimi ni msanii, huwa naenda up kwa top. Sijui mbona, like sijajua kuna kitu nasemanga ni kama God alinipea favor, sijui. Nikiendanga place niseme mimi ni msanii, kuna wasanii tumetokea tumechapa 2 3, inakuwa ni kama mimi ndo the main.
The main.
So anasemaje, twendeni kwa bus msanii nini nini nini. Though huku hivi kampo nimekuja na mambo mingi kwa kichwa hadi nimesema mimi ni msanii.
Mhm.
Yeah. But I'm sure nikijituma fiti, nikijituma.
Mm.
But kuna vitu tatu nimeandika sasa kwa script yangu.
Mhm.
Kuna watu wanne, ni wanne. Nimepiga hesabu zangu nimesema ni lazima. Unajua unasemanga je? So unasema competition ni lazima kuwe competition lakini kuwe in a fair game, si ndio?
Yeah.
Siku ya kwanza mimi kukaa huku MMU, sikuwa najua shit. In fact nilikuwa napita, kulikuwa na meeting fulani hapo hivyo sijui ya drug and stuffs. Nimepita hivi mwanangu fulani, unajua tulikuwa bana sisi ni ma comrade first year tumeinama tukasema denu. Tunasikia wanasema kuna peana soda, hebu tuingie hiyo meeting kuna soda. At the time naingia hivi nakaa, nasema je, wasanii wako wapi? Kujeni. Ai, mimi nasema hebu tusimame kama kuna soda na mimi msanii kutakuwa na soda ingine.
Yeah.
Man, nimeenda hapo hivyo mbele, unajua ni mbaya. Anasema je, sasa nyinyi wasanii tunataka tutoe ma freestyle, Ma freestyle. Bara akili yangu iko kwa freestyle. Akili yangu kama crate za soda man zinapita. Na nimefika kwangu, mrango haja nichukulia man. Bana crates zimeenda zimerudi. Sisi wasanii bana wana soda. Bana tu kumbe bana tuko freestyle. Mimi akili yangu iko soda man. Vitu za free. Na niko hapo hivi na style ati yo. Ati yo sijui nataka kurap. Na vitu za free ndizo zinaenda. Ni mbaya. Kuna boy fulani anaitwa Ucho ameroga ameroga ameroga. Si ndio akili yangu ikua.
Mm.
Sija digest beat. Nimepewa hivi mic man, nimefogodha. Obviously ukifogodhanga unajuanga tu.
Mm.
Usije tu penye kuna wasanii, nani ameshinda, inueni mikono, huyu aende ama huyu asiende. Man, tuko hapo tumeenda. Walikuwa wanataka tu wawili. Ucha amebaki na huyo boy fulani anaitwa, nimesahau jina. Hakuna pesa. No money, no no money.
No money, no money.
No money.
Mm.
Akapo hivyo nini nini. Kidogo hivi. Tumeenda tumekaa chini. Huyo boys akakam, huyo mwenye alikuwa guest artist akasema, "Ah, wasanii wangu rudini, wasanii wangu rudini. Sasa kwa hii freestyle nataka muongelelee kuhusu drugs." Fuck. Si amemaliza mambo. Unajua ile saa akili yangu ikua.
Mm-hmm.
Sasa nimekuja nimesikia freestyle kuongelea drugs. Mpaka nasema simu nipe mic nianze. Wameanza sasa, kijana nimeshika mic. Kwisha.
Nayo.
Nimemaliza, lakini sasa unajua ukienda place kwa ujulikani na mtu ashajenga jina ni hivyo.
Yeah.
Hadi mimi nikienda pale ni mark territory hata kuja uko msanii mgani utasikia wewe ni mkali lakini ndio sikiza Dino B.
But yeah.
So pale hivyo nilipigwa competition moja ya mwecheche. Nikatoka hapo nikisemaje, okay, ni university. Nimeweza kwenda place na kuwa acknowledged. Mbona leo sijakuwa acknowledged? Back to papers. So number one nimesema ni fair competition tu. Na tusikuwe kwa hivyo freestyle tumalize. Number 2, kuna boys fulani anaitwa sijui ule boys anaitwa Nevi G.
Mm. Nevi G.
That boy, fuck.
Big up to Nevi G.
Sijasikia huyo boys like fuck.
Mm.
Ushasikia msanii for the first time unasema tu fuck. Yo.
Mm-hmm.
Aje, like how?
Mm.
Nishajaribu kuandika hivi nikashindwa. How?
Yeye anaifanya tu bila pressure.
Bro. Okay. To my bucket list napiga hesabu lazima nipate na ndugu zaitwa Nevi G. Nikusome kitabu yako na unifunze. Tuko on the same page. Ni lazima. Hiyo ndio nimeandika ni lazima. Tukisema tuko on the same page inamaanisha tuko on the same page ya YouTube, yani tumetoa doba na wewe. Mwingine
Mm.
boys fulani
Mwongeleshe hapa direct. Nevi G.
Nevi G manzee, mimi nakuaminia manzee. Mimi ni pilot sahii, mimi ni majeshi ya pilot wanaitwangaje? Navy Army.
Nevi G sasa.
Ama?
Sisi ni Navy pia.
Si Nevi G tu.
Ni Navy na maji wanaitwangaje?
Si Nevi kuko maji.
Ni Navy. So mimi ni Navy, mimi niko chini ya maji. Wewe ni Navy uko pilot. What if you combine? Wewe ni VG man, made this day story mingi.
Na kuona. Big up.
Bana tuandike hizi vitu man. We can, I can.
Mm.
Okay, acha nikuje na inatoka kusugarcoat.
Yeah.
Nimejaribu kusugarcoat, hapana. Naomba collabo.
Mapema.
Kuna kusugarcoat ingine tunasema umeimba kali, hebu kama mtu nika tunaweza imba zi.
Mm.
Hii hakuna kusugarcoat. Come tutoe collabo.
Mm-hmm.
Okay, ni sawa, unajua collabo pia unatoanga na mtu mwenye unaona kaka on the level.
Yeah.
So, we come to share ideas. Hiyo tunaweza sema.
Mm.
Share idea, me get you idea, you get my idea and go. Alafu kuna mwingine nishajaribu kuimba. Ushajaribu ushana yule Butros uimba.
Butrus.
Butros pia alikuwa anani inspire. But nikapata mimi si ule mtu wa kuimba ati nilikam nikachukua doli. Na mademu kunje pia wanatumia madoli kusikia fiti na si majet li. So nacheki story kaa hizo. Nilijaribu kumake kitu kama man, kuna ni ngumu. Ni kama na force mtu asikize story yangu. Na kama itabo. But kuna boys. Steph, umesikia manzi ya Steph?
Mm. Manzi Steph. Manzi ya Steph.
Umesikia boys?
Manzi ya Steph.
Umesikia boys? Boys nimemfuatilia for long.
Naitwa Uncle sijui Liai.
Nimemfuatilia for long. Boys anaimba na vibes za Rono.
Uncle Liai. Mhm.
Okay, anaimba shrap.
Mm.
Nishajaribu shrap. Huyu boys ananibamba. Pia kwa bucket list yangu.
Mm.
Hope soon God anasikiza hizo za bonga man.
Njoo.
Ni hiyo man. So hizo ndio zaminanga ni kwa life yangu ya music. Napatana na wasanii tu.
For your information, tumeongea na huyo boys alinitolea, but I don't know, ndio maana nilimwambia hadi sitamuuliza maswali nyingi. Nitamuita kama explain juu sielewi manzi ya Steph.
Manze, yapi na relate.
Kuna venye ni sawa, ni venye,
Kuna venye manze. Mimi naye tunajua. Na yeye sijui ajui, mimi sijui coincidence.
yeah, inaweza kuwa coincidence or sijui hata kama soon ni VG, sure bet man. Hiyo B-roll hadi sihitaji aseme yes or no. Mm. So inawezekana.
Ishakuwa.
What goals do you have for music in the future? What goals do you have for music in the future?
Hadi mimi sinanga goals kubwa. Niko tuna goals zenye ni ndogo zitakuwa kubwa. Usikii goal yangu nasemangaje?
Mm.
Mimi nilipewa hii talent. Unajua talent it's not guaranteed. Imeandikwa chini ndio itakuomosha.
Yeah.
Ama ndio itakufanya. Talent ni kitu umepewa, utumie wisely. Unaanga ile sijui nasemanga coins. Ile story ya mama coins. Yenye mtu alipewa coins mbili, mwingine akaficha kwa mattress.
Mm-hmm.
So alinyang'anya ni juu you are not using it wisely. So me, anajua I'm not guaranteed that na make it through music.
All right.
But I'm sure I can make someone make it through music.
Music. Yeah. You always tell me that.
Hiyo ndio kitu najiambia kwa kila. Mimi sita make it, but nitafurahi nikiona ume make it through it. It's not all about music, but talent. But sasa juu mimi niko music, focus ni ndadili na music na a little of poetry, spoken word. Hiyo, si unaelewa?
Mm.
Anything that tutakuja weke mic record. Mimi naweza kuassist mbaya. Nilikuwa nimeanzisha group fulani kwa hivyo maseno inaitwa UDC. Okay, si UDC, iko inaitwa Underrated Code, bado iko. Nilikuwa nimechukua makidi wengi. Nilionanga aje? Nilipiga hesabu nikiwa mtoto, nilikuwa naenda kama competition watu wakubwa wako. Watu wanaimba kali, lakini mimi mtoto nikikaa niimbe nimewaosha wote. Mbona? Watu wanasemaje? How comes mtoto anakona hii courage? Puli mtoto ana rap hivi. Unaona imefunika watu wakubwa wote.
Mm.
So, sasa nikienda penye watu wakubwa wote, competition is very stiff.
Mm-hmm.
Unanipata Steph?
Haya, haya.
Unacheki?
Shine. Mm-hmm.
So, what if kwa hii competition yetu ikuwe stiff, alafu nilete mjunior?
Mm-hmm.
Unaona? Sasa tu dilute si wote.
Yeah.
Huyu mjunior win.
Mm.
Si unaona? Ata benefit. What if huyu mjunior akuwe side yangu? Si tume benefit. Sasa ndio naona acha nichukue watoto wote.
Wote pamoja.
Tukienda ka flow watu wana shine. Cheki mtoto, enda funika wale watu, tuende kazi.
Mm-hmm.
Nimekata kata watoto kadhaa nini nini, lakini masomo imeleta Institute of Higher Education, ni kama sitapata lower kids. Juu pia lower kids ukipatikana unashikwa. Sasa tutafutane na
Wa
tutafutane na wakubwa tu, lakini UDC is back. Kama kuna mkidi pale nje around, haihitaji kuwa ati ako mbali nini nini. Tuna gather ni group tu. IG follow UDC Music, tuko on.
siku zote. What do you hope to achieve as an artist?
Si ndio nishakwambia? Kuona tu watu wana make it through it.
Umesema you might not make it through music, but you are sure several people gonna make it through music wenye wamepitia kwa mikono yako.
That's my will.
Nakupata. What advice will you give to upcoming artists who are just starting and feeling unsure about themselves?
Naweza kwambia aje? Mimi hakuna advice nakupea. Advice siku hizi ni mingi. Siwezi kuja nikudanganya hapa hivi. Kijana jitume.
Mm.
Usisikize watu, bro. Ushakuja kujua ukisikiza watu pia uta make it. Inategemea unawasikiza aje. Mimi hakuna advice mimi nakupea. Mimi kenye naweza kwambia. Okay, hiyo ni kama bado advice tu.
Mm. Mwambie tu, usimuadvise, mwambie.
Sasa mimi nikwambie. Sikiza chenye watu wanasema. Sikiza chenye wewe unasema. Na usikize chenye sijui nini nini, zilete. Unacheki chenye anasema? Iweke kwa doba.
Wa ati ati
Ni nini ingine unataka kufanya? Si ulipewa si Mungu, okay, si uko na talent yako, si unaimba, si ndio?
mm. Mm.
Eh. Alafu wewe unasemaje? Abaso huwezi make it through music. Ni nini? Achana na hii kitu na force.
Mm.
Pale mwingine anasemaje? Ati unajaribu kuwa kama nani? Bro, acha ujinga. Alafu kwa roho yako inasemaje? Eh, siwezi make it man. Enyewe siwezi, watu wanasema. So what if hizo watu tatu kuja uandike chini usemaje? Ati kila day wanasema siwezi make it through music, lakini kwa roho nisha give up, hadi mama ame give up, but guess nani ana give up? Mimi ndo na give up the money to the society.
Shit.
Like ni freestyle tu, you just ni normal.
Hey, okay. Okay. Nimeipata.
Ifanye ka music.
Nimeipata, nimeipata. Nimeipata.
Hivyo hivyo man.
What does music mean to you personally and how is it shaped? How has it shaped your life?
Mimi kwanza imefanya nafikiria wise. Imefanya nafikiria wise. Unajua music is not all about beat.
Or all about rhyming. Ati hiyo nilikaa, nikaimba, nikakuja nikacheza, nikakula, no. Music imenionyesha unaweza onyesha message, unaweza ficha siri za watu hapo, na bado unaweza ficha siri zako. Like unaweza bana, music ni hidden treasure, man.
Music, it's hidden treasure.
It's a hidden treasure. It depends on how unaichukulia. Hiyo ndio kitu imenionyesha.
Na vile
Through music unaweza kuwa comedian. Through music unaweza kuwa spoken word poetry. Through music, fuck. Bana, unacheki vile una making jokes hapa hivi. Unajua ni basi ngapi waga naokota hapo, nasema tu get damn. Ni kali, man.
There is this question you always ask me. Iseme, bro,
Ujuaje? Unafikiri aje hivi?
unafikiriaje hivyo?
Juu how come unajua ni kama mimi nikikaa kwa kitabu sema naandika mistari, naweza fikiria kitu kwa within 3 days. Ama nifikirie it makes sense. But wewe unaileta in a second. So I was like fuck. Mi lakini sawa, yaani kila mtu ako blessed na kitu yake.
Jo, nakupata. Inakwanga afu mi vile naileta like si big deal kwangu. Mi semanga this is what I say. If ningekuwa na ability ya kuimba, si okay, as per now unanifunza kurap ama kuchonga madoba, poetry, nacheki. Ningekuwa na hiyo ability like iko ndani yangu sihitaji kufunzwa hizo bars, ningekuwa nazileta design nyingine mwecheche.
Yeah.
Na get. So I feel like kila mtu ako tu na place yake.
Kila mtu amepewa kazi yake. And let me tell you this.
Mm.
Unajua kuna artist wawili. Okay, kuna types of artist.
Mhm.
Kuna artist mwenye anaimba na kuna artist mwenye anaandika.
Mhm.
Ushasikia msanii mwenye anaandikiwa wimbo?
Eh, but anaimba.
Ndio sasa.
Ni kama Bensoul. Bensoul anaandikianga watu mangoma mo sana.
Vibaya hadi virusi. Unajua siku unacheki sasa unasema hivyo, unaandika bars but kuimba. Do you know unaweza tafuta msanii huko nje unamwandikia mstari na anakulipa. Kuna msanii tu ana struggle, like ana struggle.
Kuandika.
Bro, ukimpata textbook ya KBL si ama sijui nini, anaweza imba chemistry yote iflow, like ana two lines.
Nakupata. Sasa nipatane na mimi mwenye hana lines but mimi niko na dread.
Wewe uko na lines. Fuck.
Hebu tulale. Wait.
Ni mbaya.
Are you still chasing passion more than money?
According to me, yes. Ningekuwa nafuata pesa, singekuwa hapa. Because I believe my passion itanipea money.
Passion yako itakupea amani ama itakupea money?
It depend vile umeielewa. It depend. Hiyo passion, unacheki ukiwa passion na kitu.
Vile mm.
Acha let me tell you this, let me tell you this sana. Kuna mtu anafanya tusiongelee hata music. Okay, acha tuongelee music with experience. Kuna mtu anafanya music because of money.
Yeah.
Most ukiangalia tukao wana fall. Na kuna mtu anaifanya because of passion.
Mm.
Sasa Steph, nikwambie umepewa kazi Citizen TV.
Mhm.
Ama sasa umepewa itoka CNN, umepewa CNN, si ndio?
CNN. Mm.
CNN tukiangalia hapo kuna vitu mbili. Kuna pesa na kuna passion. Sasa wewe ndio unaenda kwa director, unaenda kwa producer and stuff and stuff, si ndio?
Mhm.
Sasa mtu akwambiaje, bro, niko na ka chance hapa hivi, bro wangu amegonjeka kidogo anafanya CNN kazi, basi unajua ndo analiponga salo. How do you see nikupeleke tu CNN umshikilie, yani umshikilie tu, yani umshikilie tu for some time, then jua for now uko free, umshikilie tu. Utaenda ama utakataa? Afu uulize je, si utaenda, si ndio?
Nitaenda. Nitaenda.
Wewe utaenda because uko na passion, uko sure ukienda huko hivyo you'll see variety of things that unahitaji nini nini and uta learn more, si ndio?
Mm. Mm.
Then kuna yule mwenye atasemaje? Yes, naenda lakini kuna do.
Mhm.
Though nasemangaje, usifanye kitu ya bure, si ndio?
Mm.
Mimi nasemangaje, always be there. Always be there. Enda tu hapo hivyo. Wataona, unajua mtu mwenye anapata pesa ni mtu mwenye anaona kuna passion. Wewe utakuja hii kazi leo, umbeje uko CNN. Sawa, toshe kamera tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini. Utafungua kamera yako umebonda, unajua tu unangoja do zako ziingie zishafanya nini. So uko hapo hivyo unaambiwaje bro, si wewe ni cameraman, fanya basi. Nataka utoke hapo hivi, uende washe zile lights, utoke kwa zile lights, uende kwa ile mixer, ufanye FX 1 2 3. Yes, unajua but uko Man, pesa napata sifai kufanya hizi kazi zote.
Aha, nakupata.
Hapana, itabidi unaifanya na rombi.
Mbili.
Alafu kuna ule mtu wa passion. Hata ngoja ambiwe utasikia je, na hapa hivi angle yangu light, hakuna mtu wa light. Hebu hii light watameje uboys ako na passion. We need him. Let him appear in the payroll. Mimi nasemanga always be there. Passion yako ndio itakulipa, man.
Passion.
Passion yako ndio itakulipa. Though anasemanga tenda wema nenda zako. Bro, wewe tenda wema ngojea za macho.
Ati?
Eh.
Tenda wema.
Nasemanga tenda wema nenda zako. Lakini at the same time tenda wema ngojea za macho.
Tegeza macho.
The fact that unangojea za macho, sasa tunangoja upewe. Continue waiting, itakam.
Yenyewe tu. Itaflow.
Itakam, itaflow, eh. Ni the same thing unapata kipofu pia anangojea za macho.
Wa, na bado natoa za macho.
Obvious. Ndio hiyo sasa. Ndio ni hivyo tu mimi nishaka mimi okay, mimi nafanya through passion.
Passion.
Music nafanya through passion.
Kuna hii line fulani Nyashinski alisema, nataka kucomment on that line. Alisema nyinyi mnalipwa for exposure. Nyinyi mnalipwa exposure. Mimi nalipwa juu ya art. Ama ushasikia hiyo line?
Ndio. Sijasikia lakini naisikia kwako.
Sikumbuki the exact word, but anasemanga mimi nikiwa oh, ndo hiyo. Mimi nikitwa show silipwi na exposure kama si do mimi sikuji perform. Unaweza comment aje hiyo line?
Kama si do mimi sikuji kuperform. So tukiongelea at that point kulingana na mimi najua Nyashinski. Nyashinski si alikuwa anafanya doba before kuna story yake sijui alienda majuu.
Yeah.
Sasa alifanya music, akaenda majuu akafanya kazi, akarudi na do. Ingekuwa umeenda juu, majuu umerudi Kenya, umerudi na mado, na ulikuwa msanii, umekaa all those years hujaimba. So utafikiria kufanya kitu kingine, nimerudi na pesa, si nifungue kibandaski, nifungue nini nini. So Nyashinski alienda na akarudi na ile passion. Passion ya music. So hiyo passion ikaanza kumlipa. Ikaanza kumlipa. So that sahii imefika time yangu ya passion kunilipa.
All right.
Do the necessary. Sahii si saa ya kuja kuonyesha niko na passion through music. Hiyo time ilishapita. Sahii ni kuonyesha unaweza kuwa paid through passion.
Passion. Okay.
So mimi nakuja kuperform. Nilishaifanya kama passion, nilikuwa naifanya free, nilikuwa naifanya for less money. Sasa hii imefika time ya kulipa hiyo energy yangu passion. Siwezi judge mtu kaa huyo. Bro, ngojea za macho.
Yeah. I agree. Pia mimi niko hiyo side nakupata.
Eh, ndio hiyo sasa.
Ehe. If the money finally comes, what's the first thing will you buy for yourself? Okay. Nataka unipe jibu mbili.
Kwa sai
Kuna saa kwa saizi na kuna kitu kama 5 10 years to come.
10 years to come. Mi kwanza kwa sai nikipata pesa bana na buy up hivyo sound card moja mwecheche. And iko na maportals karibu hata 13 my input man. Niko hapa hivi na rap napitisha wire nenda Mea Road Brahma narapia huko. Okay, acha niache kuexaggerate. Nanunua bana hapo hivyo sound card yangu hapo hivyo moja mwecheche. Acha tuongelee pesa tu yenye inaisha. Sound card moja mwecheche, mic hapo hivyo ma dynamic mics and stuff. Alafu nashika at least laptop. Wanaitangaje office laptop? Zinaitwa office laptop.
Genje.
Kuna garden laptop sana.
Hilo
Nikuuliza tu sina ubaya.
azi kuna ile laptop fulani nangwa biki niliona inaitwa Space mkubwa. Okay, naweza shika hiyo. Tuache tu kufikiria, naweza shika hiyo laptop. Hiyo ni aside. In future time
10 years eh.
hadi sijui bana nafungua tu ki art. Ni ki art ama ki theater. Bro, tu theater tu penye sote kwa tunakuja tu na make music yao hapo hivyo na train. Wewe ni msanii unaimba poetry na hapo hivyo walimu man. Bana, yani ndaka ni lazima bana, ni lazima mtu a make it through me. Ni lazima. Hiyo imeandikwa chini, ni lazima.
It's underlined.
Hiyo ni mimi nimejiwekea. Nafungua hapo hivyo theater moja bigi. Sio unasema najinunulia. Eh, najinunulia theater. Kuja ni perform. Pesa ndizo nyinyi mtazikula, eh.
Nakupata yenyewe. You are Deno B.
Then be always. Na hata mtangana fulani ilitoka wapi. Itabidi tu angoje. Waende wasikize wimbo yangu.
Wasikize.
Watajua.
What is one funny or embarrassing moment you have Had because of music?
Ni hizo time bana nilikuwa napanda stage watu wanakataa upande.
Unakata upande.
Yeah.
So unapanda shingo upande.
Sure. Obviously nikipanda napanda shingo upande.
Jo.
Okay, embarrassing thing ni ile yenyewe umeandika hapo hivyo doba yako, umerecord, unaenda kuperform place fulani. The people, they are not aligned to your music type based thing.
Mm.
Ka place nimetoka bro, kila mtu ako localized, kila mtu anasikiza reggae, fuck. Alafu niko na show na kuimba trap.
Mm.
So they're like, boys afanye ishie, tusikize ule wetu wa tududududun reggae.
Jo.
So hiyo tunafanyanga na feel embarrassed mbaya, nasikianga mbaya mbaya mbaya, ama niko kwa group tu mbogi tu.
Ah.
Ndio kuna place zingine sijai advertise kama mimi ni msanii.
Mhm.
Alafu unasikia tu nani msanii hapa hivi nini, unabana msanii ameenda mimba anaimba tu ujinga like. Okay, si ati ameimba ujinga. Okay, the fact that nisema ni ujinga unaelewa, unajua chenye nasema.
Mm.
Ujinga kuna kuimba na kuimba. So yeye ameenda tu kuimba. Na feeling embarrassed nasema fuck, si mimi ndo ningekuwa hapo. Ama ushaona mtu, unajua kuna watu wenye wanamokanga tu hivi ka shooting star show.
Eh, eh. Yeah.
Na kuna wenye wana take rocks and stuff ndo wamoke. So kitu kingine mimi huboeka kuna mtu ame nini hivi sha. Alafu anarudi.
Like I'm sikuget, hebu come clear.
Mimi huwaga naboeka sana nikiona mtu ameomoka hivi.
Mm.
Sha. Hata mimi nikiomoka hivyo ndaboeka.
Mm.
Niko hapo hivi nimemade Steph. Luck imekam. Labda kuna mtu amepita hivi amesikia nikiroga akasema wewe ni wewe basi tuende sha nime make it, nimeweza kuhit.
Mm.
Unajua sijui circumstances, sijui nini, sijui process.
Oh, nimekupata. Uji process yenye. Mhm.
And the fact that ndafika huku kuna watu wenye wanajua hiyo process.
Mm.
So unaona ndakuwa naingiza nikitoa, ndakuwa naingiza pesa nikitoa. I'm making money but hao ndo wananicontrol ya money.
Yeah.
Sasa siwezi kuwa na amani.
Ah, nipe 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 nipe.
Sijui kuna get.
Nipe.
Hapo unapata umeingia kwa labels zingine wanakuweka pressure, wanakufanya nini.
Ehe. Mm.
Unapata wewe ni msanii lakini unaambiwa uko content creator. So what's the fuck?
Mm.
Hizo ndio vitu yani, okay, si ndio maana nimesema hivyo. Mimi nataka tu yani omoka mwenyewe ujue process, ufike mbele unajua kujiguide, unajua kujibalance.
Mm. Like trust the process.
Trust the process. But saa zingine pia make sure process pia inakutrust.
Mm.
Hivyo hivyo. Hadi nimesema kwa indeed. Kuna siku process pia itanitrust.
Itakutrust, yeah, sure.
Yeah.
Sijui kama ni wewe ama ni G ama ni Mike. Nilikuwa naambia I feel like wasanii wenye wanaomokanga tu like once. Najua kwa hii industry unaweza tokea then after 3 years hivi tukusahau. Au ni watu unaonanga walitokea tu once.
Hivyo, hivyo.
Juu hawajui process, hawajui journey ya like najua kuna mse kama sijui kuna huyo mse fulani alikuwa na YouTube channel. Alienda hivi akafungiwa nini nini ikakuwa banned, akarudi zero. Do you know ilimtake kitu kama less than 6 months kurudi place alikuwa.
Huyu msee alijua process. Huyu msee anajua process.
Anajua process, anajua how the system works.
Of course.
Ndio nakupata. If music didn't work, what other path do you think your life would have taken?
First thing, hiyo swali kuna mtu ashainiuliza. Nikamwambia you are too late. Nilimwambianga hivyo.
Mm-hmm.
Sasa kama nilimwambianga you are too late, wewe nikwambie.
I'm too late.
Cause mi kwangu music ishajipa. Na siwezi fikiria hivyo vile unasema what if.
Mm.
Staki, staki, staki. Juu niligrow tu na music, music, music. Juu okay, for real ningekuwa wapi man? Sijui. Okay, sasa nirudi. Sasa nikujibu hiyo swali wewe.
Mm.
Hii zamani niliulizanga hiyo swali sikukujibu, nilibonda hiyo siku. Nikasema sifikiri hivyo. Acha nifikirie. Kama singekuwa sahi music, for real ningekuwa dancer.
Mm.
Mwingine mjinga sana.
Mm. Tungekuwa mjinga sana.
Okay, unajua pia ujinga ukisema inakaa. Inakaa. Ningekuwa dancer mwingine mjinga msee. Inakaa ni kama ningekuwa mdeadly, si ndio?
Mm-hmm.
But mimi nasema ningekuwa dancer mwingine mjinga sana.
Like unge the real thing ujinga, like yeah.
Ujinga tu. Like ujinga, ningekuwa idiot.
Hakuna place ingenipeleka. Ah.
Okay.
Na madre ingekuwa imeniua mbaya sana.
Madre. Dr. Dre. Outside music, what is one thing about your life that people don't really know about you?
Yosef umetabiza maswali. Yeah. Okay. Apart from music, naona nimehide vitu zingine. Unajua watu wakijuanga wewe ni msanii,
Mm.
sasa hivi niko msanii, ni make it. Mtu atasemaje, ah, sasa si imefika ufanye ile kitu, ufungue studio, si hivyo ni normal.
Mm.
So apart from music, I'm more into videos and production. Nafanyanga production nini nini. Though hiyo watu wanajua. So kuna ile yenye mimi nimejifichia.
Mm.
Kuna ile yenye nimejifichia man. Hiyo man yangu tu man. Okay, watu wengi hawajui.
Mm.
Watu wengi hawajui nakuanga footballer.
Walai.
Yeah, nilikuanga footballer.
Si kuna ability nyingi.
Ilikuja ika pop up tu hivi. Pa.
Kuna ability nyingi.
Kuna time nilifikirianga hizo nilikuwa nimefungiwa music. Sasa nilikuwa najaribu kurudi kwa music. Unajua ndio rap lazima pia ukuwe na gas.
Mm.
Kuna Steve alikuwa anachezanga futa.
Gas.
Gas like ukirap. Usirudie ile.
Okay.
Una rap tu continuous. So nikaanza zoezi.
Mm.
Kwa hiyo zoezi nilijipata nimekuwa footballer fulani hivi manzee. Nikiambia mtu unajua mimi ni footballer man. Anasema buda, usingetembea kitu kingine. Though mimi si footballer but yeah.
You feel like you can do it.
Alafu kitu kingine umekaa na mimi. Aje mimi mtu wa mdomo msee.
What do you mean mdomo?
Kama sijapiga mdomo, sijayap kando yako man. Siko free, siko free na wewe. Siko free na wewe.
Mm.
Na naweza sema hadi kuna bro wangu fulani. Simtaji. Ni bro, ni kibro. Ni kibro. But deep down si kibro. Sijai yap, sijai yap. Ushaikuwa na rafiki yako fulani, uko na rafiki yako ndio, alafu kuna ule mwingine.
Mm.
Design mnapatana na huyu.
Aha, aha, nakupata.
So anakuwa odd one out.
Mm.
Juu mkikaa naye mmechill, mmenini. Kitu kaa hiyo. Mimi nakuwa mtu wa mdomo man. Ukinipata kwanza kwa game Arsenal, utapenda.
Nitapostia video ya leo.
Acha ujinga.
Yeah, umenikumbusha.
Yeah, hapana ni hivyo sasa.
Anyway, sasa tuzime hii kitu tuedit hiyo indeed ama
Anyways. Hey, indeed man, mimi sitoi indeed mpaka unitengeneze nini man.
visualize ama visual. Iko tu chonjo, iko tu chonjo.
Yaani kuna mtu alitengeneza hii mic.
Sita mic kama.
Like kuna mtu alikaa chini akatengeneza tu mic.
Unajua nani?
Nani?
Tyson. Zima hii kitu.